Ambapo msichana bora zaidi katika mtihani wa KCSE ambao matokeo yake yaliweza kutangazwa hii leo na Daktari Fred Matiang'i yuko katika kaunti hiyo hivi sasa akiwa na mwanahabari Carol Nderi. Carol, hujambo? Naomi anasemaje? Alipata habari hizi akiwa wapi?
Asante sana Mashirima. Naam, kama ambavyo amesema, tuko katika kaunti ya Tharaka-Nithi. Wingu la msisimko limetanda katika kaunti hii, bila shaka ni taarifa za kufurahiwa na kusherekewa. Tunaye hapa Kawira Naomi Kawira Kiremi, mwanafunzi aliyebobea wa kwanza kabisa katika taifa nzima, mtoto wa kike. Kwa hivyo watu wamefurahi sana hapa. Vile vile tunaye mamake hapa pia, tutampa fursa ya kuzungumza. Naona baadhi ya viongozi, kuna MC ambaye yuko katika eneo hili, na kama unavyoona ni umati mkubwa sana wa watu ambao wamejitokeza, wamekuwa wakitembea kwenye barabara wakiimba, wakimtukuza Rabuka kwa ushindi huu. Lakini kwanza hebu nimpe mshindi wetu fursa ya kuzungumza na kutueleza ni yepi tofauti alikuwa akifanya. Asante sana Kawira. Tuko live katika KTN News, matangazo ya moja kwa moja. Pengine wasalimie watazamaji, wewe ndio mwanafunzi ambaye ametokea wa kwanza kabisa na ushindi taifa nzima. Unajihisiaje?
I feel very excited. I'm so happy and thankful to God that He's brought me this far.
Kipi ambacho ulikuwa ukifanya tofauti? Maybe a secret that you during your studies, what difference were you doing? Maybe you take us through your day. Ulikuwa unaamka saa ngapi? Unasoma hadi saa ngapi?
In school by 4, I used to be awake and I would sleep at 10:30.
Okay.
Yeah.
All right. What did you attribute your success to?
I trusted in God. I really worked hard. I read a lot of books. I was focused and determined, and above all, I consulted my teachers.
Okay.
Yeah.
Did you have favorite subjects perhaps? Okay. Zile ambazo ulikuwa unapenda zaidi?
I loved all subjects, but in particular, I also loved mathematics.
Mathematics, wengi wanaogopa hesabu lakini wewe uliipenda zaidi, eh?
I think mathematics was the simplest subject for me. Yeah.
Okay. Did you have a subject that maybe you did not like?
I loved all my subjects. I loved all of them.
Okay.
Yeah.
What word of encouragement should you give to your peers? Maybe kuna wale ambao hawakufanya vyema kama ambavyo walitarajia. Vile vile kuna wale ambao wamefanya vyema. Ungetoa ushauri upi?
For those who did not get what they expected, I like to urge them that as much as you can't change the past, you can change the future, and never to give up in life. There's an opportunity everywhere you look.
Okay. Ndoto gani unayo? What would you like to pursue now that high school is over? You're going to join an institution of higher learning. Is there something you dream of pursuing?
I want to become a civil engineer.
Civil engineer. Impressive. Okay.
Yeah.
Which institution?
I want to join the University of Nairobi.
University of Nairobi for Civil Engineering. Tunakutakia kila la heri. Naomi Kawira Kiremi, top student Kenya. Haya, tuzungumze na mamake vile vile. Mam, karibia tafadhali. Unaitwa nani?
Naitwa Jane Kiremi, Mama Naomi.
Naomi alikuwa mwanafunzi wa aina gani au mtoto wa aina gani ukimlea? Alikuwa mnyenyekevu? Alikuwa akipenda kusoma?
In fact, we have never struggled with Naomi.
Asante sana Carol Nderi hapo kutoka kaunti ya Tharaka-Nithi. Tutaweza kuletea hoja ya mamake Naomi Kawira ambaye ndiye mwanafunzi bora zaidi humu nchini katika matokeo ya KCSE yaliyotangazwa hii leo. Tukisalia na